Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waendesha mashtaka katika bunge la Marekani jana waonyesha picha za kusikitisha za ghasia za Januari 6. WHO yasema vifo kutokana na COVID-19 katika bara la Afrika vinakadiriwa kuvuka 100,000. Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa China Xi Jinping wafanya mazungumzo yao ya kwanza kwa njia ya simu. Ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Tupo tayari kabisa kukuarifu habari zinazojiri ulimwenguni kwa ufasaha zaidi kuliko ilivyo kawaida. Fuatana nami. Tunaanza na taarifa kwamba waendesha mashtaka katika baraza la Seneti Jumatano walionyesha picha za kusikitisha za ghasia za Januari 6 zilizofanywa na wafuasi wa rais wa zamani Donald Trump katika jengo la bunge. Video ziliambatana na hoja za Wademokrat katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashtaka kwamba Trump moja kwa moja alihusika na jaribio la kubadili hesabu ya kura za wajumbe kwa Joe Biden. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti na Hadija Riami anasimulia zaidi.
Makamu rais na maseneta wa Marekani walikuwa umbali mdogo sana na uwezekano wa shambulizi. Polisi walipigwa na waliokuwa wakifanya ghasia. Matukio yanaonyesha picha kamili ya vitisho vya ghasia ndani ya jengo la bunge la Marekani wakati wa ghasia za Januari 6. Zikionyeshwa picha za usalama ambazo hazikutolewa hapo awali, zilionyeshwa na waendesha mashtaka wa bunge katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa hoja zao kwamba rais wa zamani Donald Trump alihusika moja kwa moja na ghasia hizo.
We will prove that the impeached president was no innocent bystander.
Tutathibitisha kwamba rais anayeshtakiwa hakuwa mtu ambaye hana hatia.
His conduct was totally appropriate
Vitendo vyake kwa jumla vilihusika na ni kuweka viwango kwa marais wa baadaye, lakini alichochea shambulizi hili na alijua litatokea.
and should be a standard for future presidents, but that he incited this attack. He saw it coming.
Waendesha mashtaka walidai mkutano wa Trump Stop the Steal kabla ya ghasia halikuwa ni tukio pekee, lakini ilikuwa ni kilele cha miezi kadhaa ya shutuma za wizi wa kura na kuwachochea wafuasi kushambulia utaratibu wa uchaguzi.
It's never about one speech.
Hii haihusu hotuba moja tu.
He built this mob over many months, repeated messaging, until they believed that they had been robbed of their vote and they would do anything to stop the certification.
Aliujenga umati kwa miezi kadhaa kwa kurejea ujumbe wake mpaka wameamini kwamba wameibiwa kura na watafanya chochote kusitisha utaratibu wa kurasmisha ushindi.
Changamoto ya Trump kwa kura za wajumbe ilifeli katika mahakama za Marekani katika wiki kadhaa kabla ya ghasia kutokea, walieleza waendesha mashtaka katika bunge.
Not a single court, not a single judge agreed that the election results were invalid or should be invalidated.
Hakuna mahakama hata moja, hakuna jaji hata mmoja amekubali kwamba matokeo ya uchaguzi yalikuwa si sahihi au ni vyema yabatilishwe.
Wakiwasilisha ushahidi, wamesema inaonyesha kuwa rais wa zamani aliwageukia wafuasi wake kusitisha utaratibu wa kidemokrasia wa kurasmisha ushindi wa Joe Biden.
Make no mistake, the violence was not just foreseeable.
Msifanye kosa, ghasia hazikuonekana tu kwa Rais Trump. Ghasia ni kile ambacho kwa maksudi alikishawishi.
Mawakili wa Trump watawasilisha utetezi wao kesho Ijumaa. Wanadai kuwa Trump alitumia haki yake ya uhuru wa kuzungumza na hawezi kuhusishwa na vurugu. Ingawaje wakosoaji wanasema mawakili wa Trump wamejitahidi kujaribu kuwasilisha kesi yao, lakini si rahisi kwa Trump kukutwa na hatia. Maseneta wa Republican 17 wanatakiwa wajiunge na Wademokrat ili kumkuta na hatia.
They're beholden to the former president himself. They see that their own political fortunes depend on Trump voters coming out and voting for them in their own Senate races, particularly in Republican states.
Wanaonekana wako upande wa rais wa zamani. Wanaona kuwa hali yao ya baadaye kisiasa inategemea na wapiga kura wa Trump kujitokeza na kuwapigia kura katika kinyang'anyiro cha Senate, hasa katika majimbo ya Republican, na hivyo bila kujali ushahidi ambao waendesha mashtaka wa bunge watawasilisha katika kesi, idadi kubwa ya wa Republican itapuuza hilo na bado watapiga kura kumfutia mashtaka rais.
And so no matter what evidence House managers are going to present at the trial, a significant number of Republicans will ignore them and still vote to acquit the president.
Jambo linaloangaziwa zaidi ni uwezo wa Trump kuwania tena nafasi katika serikali kuu. Waendesha mashtaka wa bunge wana saa 8 hivi leo kuendelea kuwasilisha kesi yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija, na tunaifuatilia kwa karibu ili kukujuza katika matangazo yetu yanayoendelea katika Duniani Leo. Na katika habari nyingine, Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa China Xi Jinping walifanya mazungumzo yao ya kwanza ya simu kama viongozi. Biden akisema eneo huru la Indo-Pacific ni kipaumbele chake na Xi akionya kuwa uhasimu utakuwa ni janga kwa mataifa yote mawili. Biden pia alisisitiza wasiwasi wake wa kimsingi juu ya vitendo vya kuingilia kati na visivyo vya haki vya Beijing, ukandamizaji wake huko Hong Kong, ripoti ya ukiukwaji wa haki za binadamu huko Xinjiang na vitendo vya kutumia nguvu kupita kiasi vinavyozidi katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na Taiwan, White House ilisema katika taarifa yake. Xi aliwaambia Biden kwamba makabiliano yatakuwa maafa na pande hizo mbili zinapaswa kuanzisha tena njia za kuepuka kutoelewana, kulingana na maelezo ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China juu ya mawasiliano hayo ya simu ambayo yalifanyika Alhamisi asubuhi kwa saa za Beijing, lakini Jumatano jioni kwa saa za Marekani. Na shirika la afya duniani WHO limesema leo vifo kutokana na COVID-19 katika bara la Afrika vinakadiriwa kuvuka 100,000 katika siku zijazo. Akizungumza na jopo la WHO, Dr. Matshidiso Moeti, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo upande wa Afrika, anasema bara la Afrika limeathiriwa zaidi na wimbi la pili la maambukizo na kwamba matokeo mabaya ya kiuchumi yatadumu kwa miaka kadhaa ijayo.
In the first year of this pandemic in Africa, more than 3.7 million cases have been reported. And in the coming week, the continent is projected to pass the devastating marker of 100,000 lives sadly lost to this virus.
Katika mwaka wa kwanza wa janga hili huko Afrika, zaidi ya kesi milioni 3.7 zimeripotiwa na katika wiki zijazo bara hilo linakadiriwa kuvuka idadi ya vifo 100,000 kutokana na COVID-19.
The African continent accounts for only 3.5% of global cases and 4% of
Moeti amesisitiza ushauri kutoka kwa wataalamu wa WHO kuhusu chanjo na amependekeza matumizi ya chanjo ya AstraZeneca hata katika nchi ambazo zimekuwa na wasiwasi kuhusu wimbi jipya la maambukizi hayo. Wakati huo, kituo cha Afrika cha kudhibiti magonjwa CDC kimesema leo kuwa hakikufanya maamuzi peke yake ya kusitisha matumizi ya chanjo ya AstraZeneca. Hii ni baada ya uchunguzi kuonyesha kwamba chanjo ya AstraZeneca dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 haikufanya vizuri Afrika Kusini. Nchi za Afrika zinatarajiwa kupokea dozi milioni 100 ya AstraZeneca mwaka huu chini ya mpango wa chanjo ya AU. Mkurugenzi wa CDC John Nkengasong ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba kazi zaidi zinahitaji kufanywa jinsi ya kutumia chanjo katika mlipuko wa wimbi jipya la maambukizi ya corona 501Y.V2 ambao uligunduliwa kwa mara ya kwanza Afrika Kusini mwishoni mwa mwaka jana. Afrika Kusini imesimamisha matumizi ya chanjo ya AstraZeneca kwa wafanyakazi wa afya na jana ilisema ina mpango wa kubadilisha au kuuza chanjo hiyo. Nkengasong ameongeza kuwa nchi nyingine 6 mbali na Afrika Kusini zimetoa taarifa ya chanjo hiyo. Hali hii imezusha wasiwasi kwamba wataalamu wa afya kuhusu uwezo wa chanjo ya AstraZeneca katika kutoa kinga ya COVID-19. Na tukiangalia habari nyingine ni kwamba maelfu ya wanafunzi wa Sudan Kusini wameshindwa kufanya mitihani yao ya mwisho ya shule ya msingi wiki hii kufuatia mapigano mapya ya kikabila yaliyozuka katika majimbo ya Jonglei na Unity. Maeneo hayo mawili yanadhibitiwa na vikosi vinavyomtii makamu rais Riek Machar na yameshuhudia ongezeko kubwa la ghasia katika wiki kadhaa zilizopita ambazo zimekosesha makazi maelfu ya watu. Takriban watahiniwa 75,000 wanafanya mitihani yao ya mwisho katika shule za msingi kuona kama watachaguliwa kuingia sekondari. Waziri wa elimu wa Sudan Kusini amesema mitihani katika majimbo ya Jonglei na Unity imefutwa kwa sababu serikali haikuweza kuhakikisha usalama katika maeneo hayo. Ameongeza kusema kwamba wafanyakazi kadhaa wametekwa wiki hii katika jimbo la Jonglei na fedha za walimu zimeibiwa na watu waliokuwa na silaha. Tukitoka huko tutupie jicho taarifa nyingine ambapo shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeshutumu jeshi la Ethiopia kwa kushambulia kiholela maeneo ya mijini wakati wa mzozo katika mkoa wa kaskazini wa Tigray mwezi Novemba mwaka jana. Kundi hilo lenye makao yake Marekani limesema mashambulizi hayo yamekiuka sheria za vita na limetoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi. Serikali haijajibu haraka kuhusu shutuma hizo, lakini hapo awali ilijitetea kuhusu shughuli za vikosi vyake. Nyumba, shule, hospitali na masoko vimeharibiwa wakati wa mzozo huo, kwa mujibu wa ripoti hiyo ya Human Rights Watch.
Raia 83 ikiwemo watoto waliuawa na zaidi ya wengine 300 walijeruhiwa, shirika hilo limesema. Ripoti hii inatofautiana na taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed ambaye alisema hakuna raia aliyeuawa na vikosi vya usalama wakati wa operesheni kwenye ghasia zilizozuka.
Rais Sahle-Work Zewde wa Ethiopia amekamilisha ziara ya siku mbili nchini Burundi hii leo, ambako alikuwa na mazungumzo na Rais Evariste Ndayishimiye juu ya kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao mbili pamoja na ushirikiano wa kikanda. Viongozi hao wamegusia pia swala la kuimarisha matumizi ya maji ya mto Nile ili kuepusha mizozo inayojiri mara kwa mara kwenye mto huo. Rais Zewde ameipongeza Burundi pia kwa mchango wake katika juhudi za kuleta amani katika pembe mwa Afrika, hasa kuwepo na wanajeshi wake huko Somalia. Polisi wa Madagascar wamepiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa katika mji mkuu wa Antananarivo kabla ya maandamano yaliyopangwa na upinzani wiki hii. Kuna wasiwasi unaoongezeka nchini humo kutokana na ukosefu wa ajira na hali ya kiuchumi kwa ujumla kuwa mbaya. Wabunge wa upinzani wametaka kuondolewa pia kwa walinzi wa usalama waliowekwa nje ya nyumba ya rais wa zamani Marc Ravalomanana, na wanataka kituo cha matangazo ya televisheni na redio cha MBS kinachomilikiwa na rais huyo wa zamani kuruhusiwa kufanya kazi zake. Maafisa wa tume ya uchaguzi wa Jamhuri ya Kongo wamewasilisha majina ya wagombea wanane wa kiti cha rais mbele ya mahakama ya katiba ili kuidhinishwa kabla ya uchaguzi mkuu wa Machi 21. Rais wa muda mrefu Denis Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 77 akigombania mhula wake wa nne atapambana na wagombea saba akiwemo waziri wa zamani wa fedha Mathias Dzon na kijana wa waziri mkuu wa zamani Guy Brice Parfait Kolelas. Nguesso amekuwa madarakani tangu mwaka 1979 isipokuwa kipindi cha miaka 5 aliposhindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 1992. Katiba ya nchi hiyo ilibadilishwa mwaka 2015 ili kuondoa umri wa juu na mihula kuweza kugombania kiti cha rais. Ripoti mpya ya taasisi inayofuatilia uchafuzi wa mazingira kwa gesi ya carbon, Carbon Tracker, imeeleza kwamba mataifa yanayozalisha mafuta na gesi kwa wingi duniani ikiwemo pia baadhi ya mataifa ya Afrika yanakabiliwa na hasara ya matrilioni ya dola katika mapato ya serikali zao wakati dunia inapunguza matumizi ya mafuta na gesi ghafi. Ripoti inakadiria kwa ujumla kufikia mwaka 2040 mapato yatapunguka kwa karibu dola trilioni 13 kwa mataifa saba ikiwemo Angola, Equatorial Guinea na Sudan Kusini. Inakadiriwa mapato yao yatapunguka kwa asilimia 40, na kwa mataifa mengine 12 ikiwemo Algeria, Chad, Congo, Gabon, Libya na Nigeria zitapoteza mapato kati ya asilimia 20 hadi asilimia 40. Ripoti inapendekeza kwamba mataifa hayo yanabidi kusaidiwa kufanya mageuzi katika uchumi wao wa kutotegemea pato moja na kupunguza kutegemea mafuta ghafi. Na mshauri wa karibu wa kiongozi aliyepinduliwa wa Myanmar Aung San Suu Kyi amekamatwa ikiwa ni hatua mpya ya utawala wa kijeshi kujizatiti kwenye utawala, wakati malalamiko na maandamano ya kitaifa dhidi ya mapinduzi yakiendelea kwa siku ya sita hii leo. Mshauri huyo Kwai Tint Swe, waziri katika ofisi ya mkuu wa utawala, ni mmoja kati ya wanachama waandamizi wa chama cha Suu Kyi NLD waliochukuliwa kutoka nyumbani kwao wakati wa usiku. Viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanaripotiwa pia wamekamatwa. Tume hiyo ilipinga vikali madai ya viongozi wa kijeshi kwamba kulikuwa na wizi mkubwa katika uchaguzi wa Novemba uliokipatia ushindi mkubwa chama cha NLD.
Barabara kabisa. Ilikuwa ni mfululizo wa habari nyingine kutoka kwingineko duniani. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na kwa wewe mtazamaji ambaye umejiunga nasi hivi sasa, habari kubwa ambayo tayari tumekusomea ni kwamba marais wa Marekani na China wamezungumza kwa mara ya kwanza kwa njia ya simu kama viongozi. Lakini vile vile kituo cha CDC Afrika kinasema vifo kutokana na COVID-19 katika bara la Afrika vitavuka 100,000 katika siku zijazo. Unaendelea kuangalia matangazo hayo, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutarejea baada ya muda mfupi, tuna mengi ya kukuarifu. Wale wapenzi wa burudani, Kaa tayari kupata burudani katika sehemu yetu ya pili.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na sasa tunaangalia yale yanayojiri huko nchini Kenya, ambapo alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko anaendelea kuzuiliwa kutokana na mashtaka 12 yanayomkabili aliyoyatekeleza kati ya mwaka 2019 hadi mwaka huu 2021, ikiwemo kesi inayohusu ugaidi. Masaibu yake yalianza alipotoa madai kuwa maafisa wakuu wa serikali walihusika na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2017 pamoja na kutoa matamshi yaliyoonekana kumkosea heshima kiongozi wa taifa. Nampisha Uba Abdi kutoka Nairobi kutuarifu zaidi.
Live in the informal settlements.
Uhusiano wa kisiasa baina ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi na Rais Uhuru Kenyatta unayumbishwa na dhoruba kali ya kisiasa. Mike Sonko ambaye alikuwa mhimili mkubwa wa chama kinachotawala cha Jubilee amekuwa kizimbani kwa mashtaka tofauti ikiwemo ya ufisadi. Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya siasa, Sonko alifeli kung'amua hatari iliyokuwa ikimkodolea macho kutokana na hatua yake kukaidi ushauri wa Rais Kenyatta.
Kwenda ile opposite direction, kumtusi rais ambayo sikudhani ni sawa, kumtusi na kuwatusi viongozi wengine ambayo pia mimi sikudhani ni sawa, kwa sababu wacha tuelezane ukweli, tunaweza kuwa tunatofautiana kimafikira, tunaweza kuwa tunatofautiana kwa mambo mengine, but kuna threshold ambayo mimi husema kama viongozi hawafai kuipita, na nafikiri pale ndipo Sonko aliweza kukosea wakati alimkosea nidhamu kiongozi wa taifa.
Sonko ambaye amekuwa akimkosoa Rais Kenyatta hadharani na hata kudai kuwa maafisa wakuu serikalini walihusika na ghasia za uchaguzi mwaka 2017 si mhusika mgeni katika masuala yenye utata, na sasa anatuhumiwa kwa kufadhili na kuhusika na ugaidi. Wanasheria wakisema kesi dhidi yake ni njama ya utawala wa sasa kumkandamiza.
Ikiwa kweli Sonko alikuwa anashiriki katika hali ya ugaidi, basi itakuwa kwamba taifa la Kenya huenda likajipata kwenye hali ya kejeli kubwa zaidi ulimwenguni. Gavana wa Nairobi yeye huenda State House, maafisi zote za United Nations ziko Nairobi. Nairobi ni the hub ya biashara kwa Afrika sasa, upande wa Afrika Mashariki na Kati. Je, iwapo Sonko anashiriki mambo haya, huenda yakaathiri vipi uchumi wa taifa? Huenda mataifa ya nje yakapeana travel bans na kusema kwamba jiji la Nairobi limeingizwa na wale magaidi, hivi kwamba sasa itakuwa tena travel bans sio kule Watamu, sio vile Mandera, zitakuwa sasa zimeingia capital city.
Alipoingia uongozini kama gavana wa Nairobi, alionekana kuchukua hatua ambazo zilienda kinyume na aliyokuwa akitetea na hivyo kumfanya Rais Kenyatta kuleta mageuzi yaliyochangia majukumu makuu ya kaunti ya Nairobi kuhamishwa chini ya idara ya kusimamia huduma Nairobi NMS inayosimamiwa na Meja Jenerali Mohamed Badi chini ya afisi ya Rais.
Jiji la Nairobi ni jiji ambalo lina umuhimu mwingi sana kwa nchi hii na kwa hata nchi jirani zetu na Afrika nzima.
Kwa hivyo ni jiji ambalo hauwezi ukafunga macho hata ukiwa rais na kuangalia pande nyingine. Kwa hivyo kwa hakika hauwezi laumu sana mtu mwingine isipokuwa Sonko mwenyewe.
Hivi sasa Sonko na wandani wake sita wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusika pamoja na kufadhili ugaidi, upande wa mashtaka ukiongozwa na idara ya kukabiliana na ugaidi ATPU ikisema kuwa inatishia usalama wa taifa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Basi bila shaka Uba, ni jambo jema kuendelea kuifuatilia hiyo kesi ya Sonko kama mwenyewe ulivyosema kwamba kwa hakika ni dhoruba kali ya kisiasa. Tutasubiri kuona mengi yanayoendelea kujitokeza. Rais Mohamed Abdullahi Farmajo wa Somalia ameitisha mkutano na viongozi wa majimbo matano ya nchi yake ili kujadili mzozo uliojitokeza na kutayarisha uchaguzi wa rais na bunge baada ya muda wa mhula wake wa kwanza kumalizika Jumatatu usiku. Taarifa hiyo imetolewa siku moja baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwataka viongozi wa Somalia kurudi mara moja kwenye mazungumzo ya kutayarisha uchaguzi, wakati taifa hilo likizidi kukabiliwa na mashambulio kutoka kundi la Al-Shabaab. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi juu ya mzozo huu ambao wachambuzi wanasema unaweza kurudisha nyuma maendeleo yaliyopatikana nchini humo. Hebu tuitazame taarifa yake.
Rais Mohamed Abdullahi Farmajo hakuweza kufikia makubaliano ya kutayarisha uchaguzi na marais wa majimbo matano yenye utawala wa ndani kabla ya muda wa mhula wake wa miaka 4 kumalizika siku ya Jumatatu. Kutofikia makubaliano kunazusha wasiwasi mkubwa kwa Somalia kurudi kwenye malumbano ya kisiasa yaliyoweza kutanzuliwa kwa sehemu kubwa mnamo miaka 20 ya kujaribu kujenga demokrasia nchini humo. Na hali hii inaweza kuwapatia nguvu wapiganaji wa Al-Shabaab kuendelea na mashambulizi yao na kuvuruga usalama wa taifa hilo. Hata hivyo, kulingana na sheria iliyopitishwa na bunge mwaka uliopita, rais na bunge wanaweza kuendelea na mamlaka hadi uchaguzi mpya ufanyike ikiwa hali kama hii ya kisiasa inajitokeza. Lakini mvutano umekuwa mkubwa zaidi baada ya muungano wa upinzani wa kisiasa na viongozi wa majimbo mawili kati ya matano kutangaza kwamba hawamtambui tena Farmajo kama rais. Abdurrahman Abdishakur Warsame ni mmoja kati ya wanaotaka kugombania kiti hicho cha rais kwenye muungano huo wa upinzani, na anasema hawatakubali juhudi zozote za kuongeza muda wa Farmajo na kwamba lazima aondoke.
Anaga marna Farmaajo madaxweyne uma aqoonsanin.
Muda wa muhula wake umemalizika, na yeye sio tu kipingamizi kwa taifa, bali pia katika kutayarisha uchaguzi wa kitaifa. Hakuweza kufikia makubaliano na viongozi wa majimbo juu ya uchaguzi ujao kwa sababu aliondoka kwenye mkutano. Hawezi tena kushikilia wadhifa huo.
Muungano huo wa upinzani ambao pia una marais wawili wa zamani unatoa wito badala yake ya kuundwa baraza la mpito la utawala wa kitaifa litakalowaleta pamoja spika wa bunge, viongozi wa upinzani na majimbo pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kiraia ili kuliongoza taifa hadi kufanyika uchaguzi. Akilihutubia bunge siku ya Jumamosi, Rais Farmajo anayegombania mhula wake wa pili amewatuhumu Rais Ahmed Madobe wa jimbo la Jubaland na Said Abdullahi Dani wa Puntland kwa kukataa kufikia maridhiano na kubadili misimamo yao kutokana na makubaliano ya awali ya Septemba, na kuongeza kulaumu kuwepo kwa ushawishi kutoka nchi za nje katika uchaguzi huo.
Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa.
Kwa hakika ninakuambieni kwamba kuna uingiliaji kati wa kigeni katika utaratibu wa uchaguzi wa taifa wa Somalia kwa ujumla. Nilikuwa na matumaini tungeweza kufanya kazi pamoja, lakini hilo limeshindikana.
Madobe anayeungwa mkono zaidi na Kenya anadai kwamba Farmajo anataka kuingilia kati utaratibu wa uchaguzi ndani ya jimbo lake. Kulikuwa na matumaini kwamba utawala wa Farmajo utaweza kupanga na kutayarisha uchaguzi wa kitaifa ili wananchi wote wa Somalia waweze kushiriki, lakini umeshindwa kupanua utawala na ushawishi wake katika taifa zima, ikiendelea kuudhibiti mji mkuu wa Mogadishu peke yake.
Oo ah in haddii sidan ay wax kusii socdaan
Hassan Mudane, mhadhiri katika chuo kikuu cha Somalia, anasema hali ni nzito.
xuma kuu muuqanaysa oo ah in haddii sidan ay wax kusii socdaan
Kuna hali ya kukata tamaa kutokana na hali iliyoko hivi sasa.
horumarkii la gaaray 20kii sano u dambeeyay socdaalkii dowladnimo soo bilowday.
Wakiendelea namna hii, basi itarudisha nyuma maendeleo na matumaini yaliyopatikana mnamo miaka 20 iliyopita.
Kulingana na makubaliano ya Septemba, uchaguzi usio wa moja kwa moja ulipangwa kufanyika, ambapo kwa mara nyingine tena baraza la wazee wa ukoo litawachagua wabunge na hapo wabunge kumchagua rais.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani kwa upande wake Ned Price mapema wiki hii amesema kwamba Marekani imesikitishwa na mvutano huo na Washington ingependelea viongozi wa nchi hiyo kuweka kando maslahi yao ya kisiasa na kufanya kazi kwa maslahi wa Somali wote na kutanzua mzozo wao mara moja. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Michelle Obama anazindua show ya watoto ya Netflix wakati akishirikisha vibonzo wawili ili kuleta raha kidogo kwa watu wakiwa manyumbani, hasa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Show hiyo mpya kwa jina Waffles featuring Mochi itazinduliwa Machi 16 ikiwa na episodi za dakika 20. Show hiyo inaonyesha puppet wawili ambao ni marafiki wakubwa wenye maono ya kuwa wapishi wakati wakitembelea kote ulimwenguni huku wakishirikiana na wapishi maarufu duniani, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwa wanahabari kuhusiana na show hiyo. Lengo kubwa la Michelle lilikuwa kuhakikisha kuwa watoto wanakula chakula chenye afya. Show hiyo imetengenezwa na kampuni ya Higher Ground Productions inayomilikiwa na Michelle na bwana yake Barack Obama. Mwaka wa 2018 familia hiyo ilitia saini mkataba na Netflix wa kushirikiana kwenye show katika kipindi cha miaka kadhaa ijayo. Michelle alizindua documentary ya Becoming kupitia Netflix mwezi Mei mwaka jana. Michelle pia ni kiongozi wa podcast kwa jina Michelle Obama kupitia Spotify. Jay-Z, Foo Fighters, Tina Turner na Iron Maiden wanaongoza kwenye uteuzi wa mwaka huu wa Rock and Roll Hall of Fame, ambako kuna orodha yenye vipindi 16 vilivyo na wanawake wengi wakiwemo kwa mara ya kwanza The Go-Go, Mary J. Blige na Dionne Warwick. Wasanii wamekaribishwa kwenye uteuzi miaka 25 baada ya kuzinduliwa kwa recording yao ya kwanza rasmi. Kuna acts mbili mpya mwaka huu ikiwemo ile ya Jay-Z na Foo Fighters, wakati wasanii walioteuliwa kwa mara ya kwanza wakiwa Blige, The Go-Go, Iron Maiden, Warwick na Afrobeat, bila kusahau Fela Kuti. Kuna watu wengi wanatafuta kupata nafasi ya pili kwenye tuzo hizo. Jina la Carole King tayari liko kwenye Hall of Fame kama mwandishi wa nyimbo, na wakati huu ameteuliwa kwa mara ya pili kama mtumbuizaji. Maelfu ya wafanyakazi kwenye tamasha la Carnival la Rio, Brazil, pamoja na maelfu wengine wanaowategemea watalazimika kusubiri hadi mwaka ujao kutokana na kuwa mamlaka ya jiji imeahirisha sherehe za mwaka huu kutokana na hali iliyoko ya janga la virusi vya korona. Polisi wa kushika doria watakuwa kote mjini humo kuhakikisha kuwa hakuna sherehe zinazoendelea kamwe mwaka huu. Watakaopatikana na hatia huenda wakapewa adhabu ya kifungo cha jela. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu waliokaribisha hatua hiyo wakisema kuwa inafaa kutokana na hali iliyoko. Wataalamu wa afya wanasema kuwa watalazimika kutoa chanjo kwa wakazi milioni 16 kufikia mwishoni mwa mwaka, tangazo ambalo linatoa tumaini kuwa tamasha hilo huenda likafanyika mwaka ujao. Mchoro mkubwa wa kutumia maelfu ya nyayo kwenye theluji umeacha watu wa Finland kwa mshangao mkubwa, na hasa wakazi wa mji mkuu wa Helsinki. Mchoro huo wa kupendeza umetengenezwa na watu wa kujitolea chini ya mwongozo wa msanii Jane Paiko. Mchoro huo una urefu wa takriban mita 160 na vyombo vya habari vya Finland vinasema ndio mkubwa zaidi kwenye taifa hilo. Ilichukua muda wa siku mbili kwa Paiko na wenzake kutengeneza mchoro huo. Mchoro huo hata hivyo utaondoka pale hali ya hewa itakapobadilika, ikiwa na maana kwamba sio wa kudumu.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hizo za burudani ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Sikuwa peke yangu, kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe. Tunakutakieni nyote usiku mwema, lakini kama kawaida yangu usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Vile vile tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Instagram @MaryMgawe. Kule utakutana na mengi zaidi na tutawasiliana zaidi. Shukran, tuonane kesho